Katiba ya sasa ambayo ilitungwa mwaka 77, kwa misingi yake, kwa maudhui yake, ni katiba ya chama kimoja. Ni katiba ambayo ilijengwa kwenye nguzo kuu tatu. Nguzo ya kwanza ni kile kinachoitwa urais wa kifalme. Rais wa kwetu ni mfalme. Ana madaraka makubwa ambayo hayalingani na madaraka ya kiongozi wa dola ya kidemokrasia ya kisasa, madaraka yasiyokuwa na udhibiti hata kidogo. Nguzo ya pili ni serikali, muungano wetu. Nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano, muungano wa serikali mbili. Nguzo ya tatu ni chama kimoja. Sasa tuko kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwenye mfumo wa vyama vingi, hii nguzo ya tatu imelegea sana, imebomoka bomoka kwa kweli. Nguzo ya serikali mbili vile vile imelegea sana. Muungano wetu umekuwa kwenye matatizo makubwa sana tangu kipindi hicho kwa kweli. Sasa kilichobaki kwenye katiba ni urais wa kifalme, urais ambao neno la rais linachukuliwa kuwa ndio sheria ya nchi. Kwa hiyo katiba ya aina hii ambayo misingi yake ni misingi ya chama kimoja, misingi ya muungano ambao umelegea, misingi ya ufalme, urais wa kifalme usiowajibika kwa mtu yeyote, ni katiba ambayo inaleta matatizo. Na mfano mzuri ni hali ilivyo sasa hivi.